Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu. Tumepata neema nyingine ya kipekee mimi kuungana pamoja na wewe kwa njia hii hapa hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza, lakini zaidi sana kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni ratiba yetu nyingine tena. Leo ni siku ya pili ya mfungo wetu wa siku 6 hapa madhabahuni, na nikueleweshe kidogo kwa hizi siku 6 ambazo tunafunga, manake zinabeba kila mwezi. Siku ya kwanza ambayo tumefunga imebeba mwezi mpya. Siku ya pili tutakayofunga inabeba mwezi mpya. Siku ya tatu tunavyofunga, yani kwa siku zote 6 zinabeba mwezi, kila mwezi tumeubebesha kwenye siku yake. Kwa hiyo bado tuko vizuri sana. Siku ya 7 tutakuwa tunakamilisha ratiba yetu ya maombi hapa madhabahuni. Ni neema ya kipekee. Na nikukumbushe kitu kimoja. Jambo hili Roho Mtakatifu ameliruhusu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiona Roho Mtakatifu anaruhusu jambo lifanyike kwenye madhabahu yake takatifu, maanake ni kwamba kuna namna, ama niseme kuna mazingira ambayo yanaandaliwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kukusaidia wewe. So don't take this for granted. Usilichukulie kawaida sana. Usilidharau, usichukulie poa. Labda haukupata neema ya kufunga siku ya jana. Una nafasi ya kufunga kwa siku mpya ya leo. Una nafasi ya kufunga na kwa siku zinazoendelea. Hakikisha unatii jambo hili. Biblia inasema anayetii ndo atakula mema ya nchi. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo ni neema ya kipekee kabisa imeachiliwa na ni kwa ajili ya kutuokoa kwenye mambo mbalimbali ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kupata neema hii ya kujiunga na sisi hapa madhabahuni. Na nikukumbushe tu, mwezi huu wa 6 ni mwezi wa neema, na labda haujapata nafasi ya kujua maana halisi ya neema. Neema ni nini? What is grace kwa Kiingereza? Neema ni nini? Neema ni kupata kitu ambacho haukustahili. Tunaweza tukasema favor ni kama kibali. Yaani unapata kazi ambayo haukustahili kuipata, na haukustahili kuipata kwa sababu ya vigezo vyako vya masomo, kwa sababu ya nature ya ulivyo, kwa sababu ya vitu mbalimbali. Na ulimwengu huu unajua umekuwa una vizuizi vingi sana vya sisi kufanikiwa kwenye mambo yetu. Na ndio maana sasa Yesu Kristo alivyokuja duniani alikuja na neema. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Maanake ni kwamba kuna neema imeachiliwa ambayo inatusaidia sisi kupiga hatua mahali ambapo hatukupaswa kupiga hatua kwa vile tulivyo. Leo hii utaniangalia mimi, utaanza kujiuliza, imekuwaje nimeingia hapa? Imekuwaje nimefika level hii? Imekuwaje nimeenda hapa? Imekuwaje nimefanikiwa hapa? Wala it's not by, sio kwa nguvu zangu mimi, sio kwa uwezo wangu mimi, lakini ni kwa neema ambayo Yesu Kristo ameiachilia ndio inanisaidia mimi kuendelea mbele. Leo hii hata wewe kuingia kwenye ndoa usichukulie kawaida. Kuna idadi kubwa sana ya watu hawajaingia kwenye ndoa na wanatamani waingie kwenye ndoa. Unanielewa? Ni neema ya Mungu. Haijalishi ndoa yako ikoje, lakini ili mradi umeingia kwenye ndoa, ni neema ya Mungu. Leo hii wewe upo shuleni unasoma, lakini kuna idadi kubwa sana ya watu ambao hawajapata nafasi ya kuingia shuleni ama kufika kwenye level ambayo wewe unayo katika chuo ama shule yoyote, level yoyote ya shule. Ni neema ya kipekee. Kuna mtu ananielewa? Leo hii wewe unaweza kuwa unachukulia kawaida kwa sababu una uzao, una watoto wako wanakuzunguka, haijalishi wakoje, haijalishi wana tabia gani, lakini una watoto. Umepata neema kuitwa mama, umepata neema kuitwa baba. Lakini kuna idadi kubwa sana ya watu ambao mpaka leo wanagaragara, wana ndoa za miaka mingi, zaidi ya miaka 6. Nimekuwa nikipokea simu nyingi, zaidi ya miaka 10, ndoa za miaka mingi sana, lakini hawana uzao. Manake ni kwamba wewe umepata neema. Umepata neema. Na kitu kizuri ambacho Roho Mtakatifu ananikumbusha sasa hivi nikwambie, manake ni kwamba chochote ambacho tunakipata hatupaswi kujivuna nacho. Hatupaswi kuishi kwa kuwaringishia wengine. Labda kwa sababu ya aina ya kazi nilionayo mimi, basi nianze kuinua mabega na kujitamba kwako. Basi kwa sababu ya mimi nina watoto, mimi nina uzao, wewe hauna, basi nianze kujitamba na kukusimanga wewe vibaya. Hapana. Hapana. Hii ni neema ya Mungu tu ambayo imeachiliwa na inaachiliwa kwa kila mtu. Manake ni kwamba zamu yangu imefika na zamu yako inakuja. Okay, turudi kwenye msingi wa neno letu. Biblia inatukumbusha. Naomba nikusomee mistari mikubwa miwili ambayo tunasimama nayo kwenye ratiba yetu ya leo, mfungo wa siku ya pili. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 16, na nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema. Kama nilivyokuambia, neema ni kitu ambacho haukustahili. Neema ni kitu ambacho undeserved, yani ni something ambayo ni kitu ambacho haukustahili kuwa nacho, haukustahili kukipata, lakini ni neema tu ya Mungu ambayo ndio imekuvusha na kukusaidia mpaka kufika hapo ulipofika.
ama kumiliki kitu ambacho unakimiliki leo hii. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sasa nikusaidie kwa mwezi huu wa sita. Roho Mtakatifu ametuambia wazi kabisa kwamba ameachilia neema yake, ameachilia neema yake, na hii neema inaenda kwa kila mmoja aliye tayari, kila mmoja aliye tayari na atakayeamua kuchukua hatua ndani ya neema. Yani ukishajua kwamba una neema ya Mungu ndani yako, lazima utachukua hatua ya kufanya mambo ambayo wakati mwingine yalishindikana kipindi kilichopita, lakini kwa sababu unajua kabisa sio kwa uwezo wako, sio kwa nguvu zako, lakini ni kwa neema ya Mungu ambayo ipo ndani yako, utajikuta unachukua hatua, unaenda kufanya vitu ambavyo ulivifanya kipindi kilichopita na haikuwezekana, lakini kwa sababu kuna neema ya Mungu ambayo inatuwezesha katika madhaifu yote. Jana nilikusomea andiko lilikuwa zuri sana kwamba neema ya Mungu inakava vitu mbalimbali. Maanake ni kwamba utajikuta unapata kibali katika mazingira ambayo kiukweli haukustahili kupata kibali. Utajikuta unaketishwa pamoja na wakuu, lakini kiukweli haukustahili kuketishwa pamoja na wakuu. Utajikuta unafika level ya juu sana kimafanikio, lakini kiukweli haukustahili kufika kwenye hiyo level. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Maanake ni kwamba hii neema ipo kwa mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ameruhusu kwa kusudi lake kabisa. Hii neema ipo ndani ya mwezi huu. Maanake ni kwamba ukipata kibali cha kuitumia hii neema vizuri, maisha yako yanabadilika ndani ya mwezi huu wa sita. Ndani ya mwezi huu wa sita kuna vitu utaanza kuviona kwenye maisha yako. Kuna mabadiliko. I speak this na nazungumza haya madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo. Maanake ni kwamba kuna vitu vinaenda kuanza kubadilika kwenye maisha yako. Kama kuna mambo yalikuwa na stuck, yanaenda kwa hatua ndogo sana. Maanake ni kwamba neema inapoingia ndani yako inaongeza spidi ya wewe kufanikiwa, inaongeza spidi ya wewe kwenda mbele zaidi, inaongeza spidi ya wewe kufanikiwa zaidi na kutanuka na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaelewana. Naomba nikamilishe na hili andiko. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa tukiwa na riziki za kila namna siku zote na tupate kuzidi sana. Maanake ni kwamba neema inakupa kibali cha kuzidi sana. Neema inakupa kibali cha kuongezeka. Neema inakupa kibali cha kupata riziki. Neema inakupa kibali cha kupata mafanikio. Neema inakupa kibali cha kuongezeka na kupata heshima hata katika mazingira ambayo haukustahili heshima. Lakini neema ya Mungu inapokuja kwenye maisha yako inakuja kubadilisha situation zote. Nikusaidie hiki kitu. Mazingira yako ndani ya mwezi wa sita yanakwenda kubadilika. Wala usijiulize kwa nini, kwa sababu malaika ametumwa kwa ajili ya kutangaza neema ya Mungu kwenye maisha yako, kama vile malaika Gabriel alivyotumwa na Mungu kwa ajili ya kutangaza habari njema na kuachilia neema kwa Mariam kwamba anakwenda kupata uzao. Ndio hivyo ambavyo inakwenda kutendeka kwenye maisha yako. Just believe. Kitu ambacho nataka nikukumbushe na nimewiwa kabisa nikukumbushe, just believe. Endelea kuamini, endelea kumwamini Mungu, endelea kumwamini kwamba anaweza, endelea kuamini kupitia neema yake ya kwamba yote yanawezekana kwa kila anayeamini. Haijalishi umestaki, umekwama kwa muda mrefu, labda kuna vitu ulianza navyo Januari havikuendelea Februari mpaka umefika mwezi wa 5, lakini hakuna kitu kimesimama, hakuna biashara ambayo imeendelea vizuri, mahusiano yako yamejikuta yanazidi kuharibika, kuvunjika, unaingia mengine yanavunjika, hakuna hali nzuri kabisa hata kwenye afya yako, mambo hayajakaa sawa. Lakini kwa huu mwezi wa sita iko neema ipitayo kila kitu. Iko neema ambayo inaingia kwenye maisha yako. Nami nimetumwa kuzungumza hivi. Manake ni kwamba neema ambayo inaingia kwenye maisha yako na inaubeba huu mwezi wa sita, manake ni kwamba mazingira yako yanakwenda kubadilishwa na mbingu ili Mungu aanze kutenda miujiza na mambo makubwa ambayo aliyaahidi. Hata kwenye Yeremia 33 mstari wa 3 alisema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kuna vitu ambavyo vinakwenda kutokea kwenye maisha yako. Mimi sikuahidi wewe, lakini neno la Mungu ambalo limeachilia ahadi ndio unatakiwa uliamini. Mimi nalitamka neno, unatakiwa uliamini neno ya kwamba kuna mambo yanakwenda kubadilika kwenye maisha yako, kuna mambo yanakwenda kubadilika kwenye familia yako, kuna mambo ndani ya mwezi huu wa sita, wala hatuendi mbali sana. Ndani ya mwezi huu wa sita Mungu atatupa kibali kama tutaendelea na hili neno. Maanake ni kwamba iko neema itaendelea na mafanikio yatazidi. Lakini kwanza tunaanza kuzungumzia mwezi wa sita ambao tumeingia. Maanake ni kwamba kuna baraka ambazo zinaenda kuwa attached, zinaenda kuunganishwa na miguu yako. Maanake ni kwamba popote nyayo zako zitakapokanyaga utamiliki. Maanake ni kwamba popote utakapopiga hatua zako, Mungu anaongoza hatua zako. Maanake kufanikiwa utafanikiwa. Hii inamaanisha hivi, utafanikiwa uingiapo na utafanikiwa utokapo. Okay, nikusaidie. Maanake ni kwamba kuna neema ya Mungu ambayo inakwenda kuingia na kukaa katika mikono yako. Maanake ni kwamba chochote ambacho utakigusa ama utatia mkono wako katika kukifanya, ni lazima utafanikiwa. Utafanikiwa. Neno linatuahidi hivyo, ni lazima utafanikiwa. Mungu anakwenda kucheza na fahamu zako na kuziweka vizuri, ili hakikishe kabisa kwamba kila fursa ambayo itapita mbele yako kwa mwezi huu wa sita ni lazima iwe ya kwako, na ni lazima itakupeleka katika hatua nyingine ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujafunga bure na hatupotezi muda katika mfungo. Tunafunga, ni kweli tunatengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu, lakini vitu vyote ambavyo vilishindikana kwa kipindi kilichopita sasa vinakwenda kuwezekana. Mungu ametuahidi ya kwamba kuna riziki ambazo tunakwenda kuzipokea, kuna mafanikio tunayokwenda kuyapokea, kuna baraka tunazokwenda kuzipokea, kuna uponyaji tunaokwenda kuupokea, kuna uwezo wa kipekee wa kimungu ambao tunakwenda kuupokea kwenye maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu iko neema ambayo imeshatangazwa na imeachiliwa, imeachiliwa kwa kila mtu. Sasa mimi nikupongeze sana mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Nikupongeze kabisa kwa sababu umepata neema ya kuwa mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana makusudi mazuri sana na maisha yako. Mungu ana malengo mazuri sana na familia yako. Mungu ana malengo mazuri sana na uzao wako. Mungu ana malengo mazuri sana na ndoa yako na mahusiano yako. Na anataka aachilie vitu vizuri sana kwenye maisha yako. Unachotakiwa kukifanya ni kuendelea kumwamini Mungu. Ni kuendelea kumwamini Mungu, kwa sababu vitu ambavyo anakwenda kuvifanya kwenye maisha yako, masikio ya watu hayajawahi kusikia. Hayajawahi kusikia. Watasikia na masikio yao yatawasha, kwa sababu Mungu hapimiki na hapimwi na chochote. Anachokwenda kukitenda kwenye maisha yako utashangaa. Kuna watu wamekuwa wakinitumia message na waambia hakikisha usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa vitu ambavyo anakwenda kutenda ndani ya mwezi huu. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako, kwa sababu ameahidi kwamba anakwenda kuachilia. Anakwenda kuachilia majibu ya maombi ya siku nyingi. Umeomba muda mrefu. Nashukuru Mungu nilipata neema ya kumsikiliza ndugu yetu mmoja kutoka mbali, kutoka mataifa mbali, na huu ushuhuda nita ushare pia. Tutapata nafasi ya kumsikiliza. Amekuwa na ratiba ya kuomba kwa muda mrefu sana, na amekuwa na shida ya kuota nyoka, unajua hizi ndoto za nyoka, kwa muda mrefu sana, mpaka baadaye, unanielewa vizuri, mpaka baadaye anakuja kuota katika kuendelea kuomba, kujiunga na madhabahu ya siri za Biblia. Baadaye anakuja kuota tena yule nyoka ambaye amekuwa akimsumbua kipindi chote amekufa. Na baada ya yule nyoka kufa, imagine kuna mtu pia akafariki. Sasa wewe kama mtu mzima unaweza ukaunganisha na ujue kabisa kuna mapigano na mapambano ambayo yanaendelea na sio ya kawaida, sio ya kawaida. Ndio maana ninapozungumzia neema, neema inakuja na ulinzi pia. Sio tu kwamba Mungu atakubariki, sio kwamba tu Mungu atakuwezesha, lakini pia Mungu atakulinda wewe na atalinda vitu vyote ambavyo anaviachilia kwenye maisha yako. Somo hili litaendelea kwa sababu tuna siku za kutosha za ratiba ya mfungo madhabahuni, ni lazima tunaendelea tena kesho. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Hakikisha tunaungana tena kwenye mfungo wetu wa siku ya tatu kesho madhabahuni hapa hapa Siri za Biblia. Utunzwe na Bwana Yesu, na kama unahitaji lolote, unataka maelekezo yoyote, please itakuwa vizuri. Wakati mwingine naweza nisipokee simu, tunakuwa tuna mambo mengi, lakini ukinitumia message itakuwa rahisi sana. Nitakapoiona nitakujibu, nitajua kama nikupigie ama nikwambie unipigie ama tunawasiliana kwa namna gani. Lakini hakikisha kuna dukuduku unalo, unatamani uzungumze na mtumishi, wala usisite. Nambari yangu ya simu ndo hiyo. Hakikisha unanitumia message kwa njia ya WhatsApp na itakuwa vizuri sana mimi kuendelea kuwasiliana na wewe na kukupa maelekezo thabiti ya kukuinua katika maisha yako ya kiroho. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Jehova Nisi,